Somo la Jumapili ya leo ni kuvunja madhabahu za ukoo. Mtu mmoja aseme kwa nguvu, kuvunja madhabahu za ukoo. Sema kwa nguvu kabisa. Sema leo nashughulikia madhabahu ya ukoo wetu iliyofunga miguu yangu. Sema amen. Sema haleluya. Kitu cha kwanza ni kwamba kila kijiji kina ukoo, na kila mtu anayeniangalia kwa njia ya television au kwa njia ya mtandao na hata kanisani, una ukoo wenu, kuna mahali umetokea. Siku ya leo nataka tushughulikie madhabahu za ukoo, ambao madhabahu hizo zinajengwa kukuzuia, zinajengwa kuzuia familia yako, kuzuia ndoa yako. Watu wengi wamefungwa vijijini. Nilipokuwa namuomba Mungu alinionyesha watu wengi wamefungwa na madhabahu ya ukoo wao, madhabahu ya kichawi vijijini kwao. Na Mungu akaniambia kwamba Jumapili ya leo Mungu anaenda kushughulikia. Mungu akaniambia atashughulikia kila madhabahu ya ukoo ambao inakuzuia, madhabahu ya kifamilia, madhabahu iliyojengwa kabla wewe hujazaliwa. Niangalie vizuri kwanza, niweke msingi wa neno hili. Kila familia ina ukoo, na kila ukoo una mila zake, kila ukoo una mambo yake, kila ukoo una mambo inaamini, kila ukoo kuna vitu ambao wanakubaliana. Kabla ya wewe kuzaliwa kuna vitu vilikubaliana, na kila kijiji kina mchawi wa kijiji. Kila kijiji kina mtu anayeloga katika kijiji kile. Kila kijiji kuna mtu ambaye ni mharibifu. Kila kijiji kuna mtu ambaye anafunga wengine. Kila kijiji kuna mtu ambaye hataki mafanikio ya watu wengine. Kwa hivyo sasa tumekutana Dar es Salaam, ambao kila mtu ametoka kwa ukoo wake, kila mtu ametoka kijijini kwake. Hata kama tunaweza kufanana, kunaweza kutokea hapa watu tano ambao wametoka kijiji kimoja, au watu wawili wametoka kijiji kimoja, au ukakuta ya kwamba wametoka eneo moja au kabila moja. Lakini hapa kuna makabila mengi. Maana yake kuna vijiji vingi vimekutanika hapa siku ya leo. Maana yake tunapoongea hapo kuna maukoo, kila mtu ana ukoo. Mimi nina ukoo wangu na wewe una ukoo wako. Sasa kuna kitu kinaitwa miungu ya ukoo. Hii miungu ya ukoo inaweza kukuzuia usifanikiwe. Kwanza unapokuwa umevunja masharti ya miungu ya ukoo, masharti ya miungu ya ukoo, kama umekwisha kuokoka na unajua kwamba kwenu watu hawaokokangi, hakuna dini ya urokole, lakini ulipokuja Dar es Salaam uliamua kuasi ile dini ya ukoo na ukaamua kuokoka. Ndio maana utakuta kwamba mtu mwingine akisema kwamba anataka kuokoka atapigwa sana na familia, na watu wanasema kwamba kwetu hakuna mtu anayeokoka. Mwingine anataka kubatizwa atapigwa sana na familia, wakisema kwamba kwetu hakuna mtu anayebatizwa ubatizo kama huo. Unataka kumuiga nani? Kila wakati mabadiliko inapotokea ni lazima pawepo na watu wanakuzuia. Kuna watu hatua zao za mafanikio zimefungwa Mbeya, wengine zimefungwa Iringa, wengine zimefungwa Kilimanjaro, wengine zimefungwa sehemu mbalimbali. Na hivyo kila wakati unataka kuchukua hatua ya imani ya kwenda mbele, wanakufuta. Kuna kamzee fulani kazi yake ni kukufuta nyuma. Unataka kuolewa, wanakufuta, uchumba unavunjika. Unataka kufanikiwa, wanakufuta, biashara inaisha. Unataka kujenga nyumba, wanakufuta. Utakuwa unajenga kwa mdomo, unasema nitajenga, mwaka unaisha. Unasema nitaolewa, mwaka unaisha. Hata mwaka huu tangu Januari mpaka mwezi wa 11 kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba huu ni mwaka wangu wa kuolewa, lakini imefika mpaka mwezi wa 11 bado hata kuchumbiwa hujachumbiwa. Na kama kuna wanaume waliokufuata ni wanaume ambao si wa kiwango chako. Lakini sikia nikwambie, kuna madhabahu mahali inamonta maisha yako, kuna madhabahu mahali fulani inakuzuia usije ukafanikiwa. Lakini shukuru Bwana kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana amenipatia upako wa kuvunja hiyo madhabahu. Sijasikia imani ya watu waliobarikiwa. Unaposema imani, maana yake unasema nimekubali nabii. Leo haijalishi umetokea mkoa gani, leo nitapaa.
Kupaa nitapaa, kama ni kuruka nitaruka, nitaenda mpaka kijijini na kukata zile kamba. Wenye kushangilia kamba zao zinakatika miguuni. Leo nitakata minyororo ya kichawi ambayo imefunga kila madhabahu ya ushirikina iliyofunga miguu yao. Leo lazima ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Nasema leo madhabahu itavunjika, iwe ni Iringa leo lazima ivunjike, iwe ni Bagamoyo lazima ivunjike. Kama umezaliwa Dar es Salaam inavunjika Dar es Salaam hapa hapa. Sikia nikwambie, kwa ulimwengu wa kawaida huenda ikawa sijawahi enda Bagamoyo. Kwa ulimwengu wa kawaida huenda ikawa sijawahi enda kijijini kwenu, sijawahi enda Sumbawanga, lakini kwa ulimwengu wa roho nitapaa mpaka Sumbawanga. Nasema nitapaa mpaka Sumbawanga. Leo lazima nikufungue by force, by fire. Inua mikono, sema fire. Nasema leo lazima nikufungue, na sikufungui peke yako, na kufungua wewe, nafungua baba yako, nafungua mama yako, nafungua dada yako, nafungua watoto wako na mchumba wako leo. Na sema ye. Na wafungua mpaka watakaoniangalia na mtandao leo watafunguliwa kwa jina la Bwana. Sema amen. Leo nitavunja madhabahu ya ukoo wenu. Haijalishi aliyejenga alikufa, leo niko hai kwa shughuli moja tu, makaposha kata. Mungu ameniinua kwa shughuli moja tu. Shughuli hiyo ni kuvunja madhabahu za ukoo wa kwenu. Kama unaelewa, shangilia jina la Yesu Kristo. Sema leo madhabahu za ukoo wetu vunjika, vunjika. Shangilia tena jina la Bwana. Haleluya. Madhabahu za kufa mapema na zivunja, hautakufa mapema kwa jina la Yesu. Madhabahu za kutokuolewa na zivunja leo kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kukaa nyumba ya kupanga miaka yote inavunjwa leo. Sema amen. Nivunje nisivunje? Nauliza, nivunje nisivunje? Ninapovunja madhabahu, kama bibi yako ndiye ameshikilia madhabahu, namvunja na hiyo madhabahu, namvunja na hiyo madhabahu. Nasema namvunja na hiyo madhabahu. Yeah. Kama ni babu yako, namvunja na hiyo madhabahu. Kama ni ndugu zako, namvunja na hiyo madhabahu. Kama ni mama mkwe, namvunja na hiyo madhabahu. Kama ni mchawi, namvunja na hiyo madhabahu. Sema ye. Nasema historia inatengenezwa leo. Utavaa shera, utafunga ndoa, utapepwa na gari. Historia inatengenezwa. Kuna watu kijijini kwao, madhabahu ya kwao hairuhusu mtu kununua gari. Kazaliwa haujawahi ona ndugu yako hata mmoja ameendesha gari, wote wanaenda miguu. Leo madhabahu ikivunjwa, utakuwa kwanza kuendesha gari lako. Narudia, utakuwa kwanza kuendesha gari lako wewe. Utakuwa kwanza kuendesha gari lako wewe. Utakuwa kwanza kujenga nyumba wewe. Utakuwa kwanza kufunga ndoa wewe. Utakuwa kwanza kuajiri watu wewe. Kuna watu madhabahu za kwao ni kuumwa. Kila siku lazima uumwe. Yaani hata ukikaa mwezi hujaumwa unaona kama umechanganyikiwa. Kwa sababu una magonjwa ya kila mwezi.
Na kila mwezi ugonjwa una jina. Na kuambia leo sio kwako tena katika jina la Yesu. Leo nitatoa mashetani yote yasiyojulikana na yanayojulikana. Kwa sababu kuna mengine mashetani inakutesa na hauyajui. Unajua ni heri kugombana mtu, kupigana mtu unayemjua. Wengine hapa mnapigwa na vitu hamjui. Unapigwa na uchawi usiojua. Leo wasiojulikana watajulikana katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu Kristo kama unanielewa. Inua mikono, sema leo madhabahu inaonizuia, inaozuia mafanikio yangu leo, vunjika, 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 shaka, vunjika, vunjika, sema jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ukitoka nyumba hii ndugu zako watakushangaa. Niye nabii. Sema amen. Amtumie nani? Nabii. Huyu mzee anakaa Mbagala. Sawa jamani? Haleluya. Nilihubiri redioni, akasikia sauti ya nabii, akajua Tabata kuna nabii ana neno langu la kinabii. Huyu mzee alikuwa anatembea miguu, alikuwa mpaka nauli ya kuja kanisani alikuwa hana, lakini kwa kusikia sauti ya nabii alikuja mpaka Tabata chang'ombe na akajua huyu nabii ametumwa kwa ajili yangu. Nini kilitokea? Baada ya kumwombea tu amepata kazi nzuri, kila wiki ananiletea fungu la 10. Huyu hapa ameajiriwa kwa kampuni ya kuuza magari. Hajawahi endesha gari, lakini ameajiriwa kampuni ya kuuza magari. Asimamie, asimamie. Pamoja ni mzee, upako hauangalii uzee. Sema yeah! Mpatie Yesu makofi. Ni kweli mzee, ulikuja bila kazi kabisa.
Ni kweli kabisa, ndio kabisa,
Washuhudie hawa ya kwamba nabii ni kwa ajili yao.
ni kweli. Nabii ni kwa ajili yenu na mimi pia. Hakika, asante.
Unaweza kuona sasa sura yake inaanza kung'aa. Alikuwa mweusi ti, sasa sura mafuta inaanza kuonekana. Inua mikono, sema fire. Haleluya. Wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Bwana alituma nani? Nabii. Wana wa Dar es Salaam walipolia wakiwa Chanika, wengine Tandika, Bwana ametuma nabii anaitwa Peter Nyaga. Mungu akubariki mzee. Yaani huyu mzee tangu apate kazi kila wiki lazima aje kanisani, na akija kanisani aje mikono mitupu, anakuja ofisini, anachomoa wallet, ananipatia 10,000, anaambia kunywa soda. God bless. Nabii, ukililia Bwana Mungu hatumi malaika. Ukililia Bwana Mungu hawezi kuja mwenyewe. Mungu anamtuma prophet, anamtuma nabii kwa ajili yako. Unataka mtaji wa biashara, Mungu anatuma nabii atakayezungumza neno la kinabii. Ukitoka hapo unapata mtaji wa biashara. Mungu anainua nabii kwa ajili ya mtu. Shida ulionayo ni kwamba haujaamini kama umepewa nabii. Ukiamini wewe umepewa nabii, sasa kitu unatakiwa kwenda ni kwenda kwa huyo nabii. Ukishamwendea nabii, unamwambia shida yako, anaiombea, na ukifanikiwa usimkimbie nabii. Sema amen. Inua mkono, sema nikifanikiwa sitamkimbia nabii. Kuna mama mwingine yuko hapa, sijajua amekaa pande gani. Huyu mama alikuja hapa anatembelea magongo mawili, mnamjua, alikuwa na amefungwa mguu, hawezi kutembea. Na huyu mama ni Muislamu, lakini akaendelea kuja na akajua nimepewa nabii. Nini kimetokea? Ile miguu imepona. Leo hii anakuja peke yake, Anakuja analala kanisani. Yaani hata wale waliookoka hawalali kanisani, lakini yeye ana imani analala kanisani. My God. Wapi yule mama? Yule mama. Yule mama yuko wapi? Huyo hapo. Njoo mama. Huyu. Huyu alikuja hawezi kutembea. Wale mnajua washirika, alikuwa amekaa pale na magongo mawili. Nikamwambia utakapotoa hiyo vitu miguuni havitarudi tena. Alikuwa amevunjika miguu, hawezi kufanya biashara. Nini kimetokea? Miguu imepona, na hapo juzi ameweka biashara tena. Sasa anafanya biashara. Mama, kitu gani kimetokea?
Nimepona, nimemwamini nabii.
Umeamini nabii kabisa?
Ndiyo kabisa.
Unaambiaje wale Waislamu wasioamini nabii au wako hapa wamekuja kujaribu?
Nawaambia wale wasiomwamini nabii inabidi wawe na imani.
Wewe ni imani, umepona kabisa.
Ndiyo, ndiyo, kwa jina la Yesu.
Hebu tembea tuone. Huyo shangilia tena jina la Bwana. Sikia, amekuwa akiabudu hapa na ni Muislamu, na sijawahi mwambia okoka acha dini, sijawahi mwambia achana hiyo dini. Yesu amemponya hivyo hivyo, yeye ndiye amue. Amue kuokoka, aseme siokoki, weka hapa mpaka siku yako hivi. Ukitumiwa nabii lazima uamini ya kwamba umepewa nabii. Sikia nikwambie, mji wa Dar es Salaam kuna manabii wengi, lakini sio manabii wote ni nabii wako. Haleluya. Manabii wanaweza kuwa 1000, lakini haujatumwa kwa manabii wote. Kuna yule nabii ukimsikia unasikia nywele zinasisimuka. Ukimsikia sema yeah! Haleluya! Yaani ukisikia kipindi chake naitwa nabii wa kimataifa Peter Nyaga, unasikia amekuja. Sema fire! Sema kuanzia leo nitaamini nabii. Mpe Yesu makofi ya juu. Mungu akawatumia nabii. Mungu anapotaka kukupa mtoto anakutumia nabii. Mungu anapotaka kukupa mtaji anakutumia nabii. Mungu anataka kuinua kiwango kingine anakutumia nabii. Wana wa Israeli walipolia, Mungu akawatumia nabii. Walipotumiwa nabii wakaelewa huyu prophet sio wa kila mtu, ni wa kwetu. Wakamsikiliza. Walipomsikiliza nabii, ndipo sasa nabii akawaambia msiogope, Mungu atawapigania. Sema amen. Sasa sikia nikuonyeshe. Wakati Mungu anataka kuvunja ile madhabahu ilikuwa inatesa wana wa Israeli, Mungu hakuja kuivunja mwenyewe. Mungu alimtumia mtu anaitwa Gideon. Mungu alichagua mtu mmoja. Niangalie nikwambie. Kuna mtu mmoja Mungu anamchagua kwa ajili yako. Kila familia yenu mzee, Mungu huinua mtu mmoja. Mungu hawezi kuinua kila mtu. Mungu anainua mtu mmoja. Akiinua huyu mmoja, huyu aweze kuwatoa wengine. Wakati Mungu anataka kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, aliinua Musa, akamuinua Musa. Wakati Mungu alitaka kutukomboa, aliinua Yesu. Wakati Mungu alitaka Yesu asaliwe, aliinua Mariamu. Wakati Mungu alitaka familia ya Yakobo isiteseke, aliinua Yusufu. Mungu anainua mtu mmoja. Mungu aliinua Esther. Mungu aliinua Esther. Wakati Mordekai wanataka kuuawa, Mungu akainua Esther, mtu ambaye alikuwa ni yatima, akamuinua kwa ajili ya watu wengine. Shida ulionayo ni kwamba unajitegemea sana na baraka zako. Yusufu anasema mliniuza, lakini Mungu aliniinua mbele yenu ili niwasaidie. Kama Mungu anapokupa pesa, pesa si kwa sababu yako. Mungu Familia yenu, ujengee mama yako nyumba kijijini, ujengee baba yako nyumba, na ikiwezekana uweke kanduka pale, mama na baba wanauza huku wanaendelea kula na kufurahi. Nataka nikuonyeshe, sikia, acha makofi kwanza. Nataka nikuonyeshe vile Mungu anafanya mambo. Huyu mama alikuja na ukimwi, alikuja na ukimwi, alikuwa simama kwa msalaba, alikuja hapa na ukimwi, alikuja na ukimwi. Nikasema leo atakayekunywa maji haya akiwa na ukimwi anapona. Mama akadaka ile neno pa, na nikaambia watu kunywa, nenda kapime. Huyu mama akakunywa siku ya Jumatatu, Jumanne akaenda hospitali kwenda kucheki marebo tekeba, vipimo vikatoka, hana ukimwi kabisa, hata chembe. Ni kweli, ni kweli, washuhudie.
Eh, ni kweli kabisa, yaani ni kweli. Alafu nimetembea sehemu nyingi, niliposikia kwamba kuna Nabii Nyaga.
Ulikuwa unatembea hujui kama kuna nabii Nyaga.
Nilikuwa sijasikia kwa kweli, nilienda hadi Tanga, sijui wapi.
Ulienda mpaka Tanga kutafuta nabii, au kujua kama Tabata kuna nabii.
Nilikuwa sijasikia, lakini nikasikia kwenye redio.
Kuna watu wanaenda mpaka Nigeria na wajajua nabii uko Tabata, wanapoteza ile ya ndege.
Basi niliposikia kwenye redio nikasikia kwamba inabidi aje Tabata Chang'ombe.
Ndio.
Nikaja hapa. Nilipokuja hapa nikaguswa na nikiwa na ukimwi kabisa, yani nimekunywa maji na nikashikwa paa,
Ukiwa na ukimwi kabisa, ukaukunywa maji, ukaombewa, one touch pa. Shangilia jina la Yesu Kristo. Yaani nikamwambia one touch pa, kapime. Mama kaenda cheki damu, hakuna ukimwi. Sasa amekunywa maji ya nabii, lakini siku zote tangu azaliwe amekuwa akikunywa nini? Maji. Lakini yale maji alikuwa anakunywa ya kawaida, lakini yaliyoshikwa na nabii. Unaambiaje wale watu wana ukimwi leo?
yani waje hapa kuna kauka, yani waje kuna kitu kinaitwa pa,
Yeah! Ati kuna kitu kinaitwa
kinaitwa pa papo kwa papo.
papo kwa papo. Kuna kitu kinaitwa papo kwa papo. Sasa kwa neno la nabii natamka wote mlio na ukimwi, nimevuta ukimwi. Sema napokea. Chenu. Ninyi kinawatesa, wengine mnateswa msiolewe, wengine mnateswa msioe, wengine mnateswa msifanikiwe. Chochote unagusa kinabeberuka, ukigusa hiki akiendi. Hawana wa Israeli walishikiliwa na hiyo madhabahu, wakawa hawawezi kufanikiwa. Mungu ameniambia hiyo madhabahu ikivunjwa leo, maisha yako inabadilika. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema kwa jina la Yesu. Nataka useme kwa uchungu kabisa, sema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu imeshikilia maisha yangu,
Kila madhabahu imeshikilia maisha yangu, naivunja, naivunja.
naivunja, naivunja. Ewe madhabahu ya bibi yangu, popote ulijengwa, leo nakuvunja, leo nakuvunja.
Ewe madhabahu ya bibi yangu, popote ulijengwa, leo nakuvunja, leo nakuvunja.
Nyosha hiyo mikono juu. Nataka useme mara saba ivunjike, na mara ya saba watu 70 watashindwa kukaa. Mara ya kwanza sema kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Mara ya pili sema kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Mara ya tatu sema kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Mara ya nne sema kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Mara ya tano sema kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Mara ya sita sema kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Kila madhabahu ya wachawi vunjika.
Mara ya saba sema kila Madhabahu inavunjika. Inua mikono sasa, inua mikono sasa. Watu 70, watu 70 wanafunguliwa. Ewe pepo, achia watu, achia watu, achia watu. Nyosha mikono, nyamaza kimya. Inua mikono juu. Watu 70 wameshikwa, wamefungwa, na wengine niliwatumia message ya kwamba wamefungwa, watasikia kuanguka na hiyo madhabahu inaanguka kijijini kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu walete mbele, walete mbele, walete mbele. Hiyo wengine watapiga watu, walete mbele, walete mbele, walete mbele. Madhabahu, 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 vunjika, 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 lete mbele, lete mbele. Kamata hao, wakamate hao, wakamate hao, madhabahu vunjika, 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 vunjika. Karababababababa, robo shik, robo shekarabasakata, ikarabashata karabase, robo sheketikerebese. Madhabahu zinavunjika, walete, wako 70, wako 70. Wengine walifungwa Iringa, wengine walifungwa Bagamoyo. Rabashakata, rabashekete, rabashakata, rabashekete, rabashakata. Vunjika, vunjika. Wakamate, lete hapa mbele, wale kamate, lete juu ya madhabahu, walete juu ya madhabahu, madhabahu zote, madhabahu zote, walaze juu ya madhabahu, kamata, lete juu, walete juu ya madhabahu. Walifungwa na madhabahu, kamata, lete juu ya madhabahu. Rabashakata, rabashekete. Inua mikono hapo ulipo, madhabahu inavunjika, lete juu kabisa. Rasa hapa, rasa hapa. Walifungwa kwa madhabahu hii, madhabahu naitia moto, naitia moto, waweke hapo, wataungua, wataungua sasa hivi, wataungua sasa hivi, wataungua sasa hivi. Peleka pale, peleka hapa, peleka hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu kama iko Tanga, naivunja, naivunja, vunja, vunja. Inua mikono juu. Kuna watu 50 wamebaki. Angalia nguvu ya Mungu pale nyuma. Angalia hapo nyuma. Uliota unakula chakula, kwa jina la Yesu piga kelele mahali ulipo. Wengine wana ukimwi wa kutengenezwa. Piga piga, piga kelele, piga kelele kwa jina la Yesu. Madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, lete mbele, lete mbele, lete mbele, lete mbele, lete mbele, lete. Ukiwalete unaondoka madhabahuni, wachomeke vizuri, wachomeke vizuri, wachomeke vizuri. Vunja madhabahu hizo, vunja madhabahu. Inua mikono juu, inua mikono juu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka juu ya madhabahu, peleka juu ya madhabahu, peleka juu ya madhabahu. Kila madhabahu zinazokuzuia ninazivunja, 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 ninazivunja. Madhabahu zote za magonjwa ninazivunja. Walete mbele, walete mbele. Wako 70, wako 70. Kila madhabahu ninaivunja, ninaivunja. Madhabahu zote ninazivunja. Wachieni, wachieni, mwachie kwa jina la Yesu. Tetekea kwa moto, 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 tetekea kwa moto. Achana naye. Tetekea kwa moto, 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 tetekea kwa moto. Mbeleke pale juu. Tetekea kwa moto, tetekea kwa moto. Roho zote za mizimu, piga kelele uende, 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 piga kelele uende. Naachia moto, naachia moto, naachia moto. Ungua, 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 ungua. Piga kelele uende, piga kelele uende. Roho za majini, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele. Inua mikono hapa mbele, sema fire, sema fire, sema fire. Nyanyua huyo mtoto, muinue huyo mtoto. Unaweza kuona? Nenda nyuma, shika miguu yako kwa jina la Yesu. Unaweza kuona huyu mtoto ni mdogo, mtazamaji wangu wa TV, huyu ni mtoto mdogo, lakini ameshikwa na madhabahu, ameshikwa na madhabahu. Mlete hapa mbele, mlete hapa, mlete hapa. Ameshikwa na madhabahu. Inua juu, inua juu. Ameshikwa na madhabahu. Kuna madhabahu imemshikilia. Hiyo madhabahu naivunja, hiyo madhabahu naivunja, hiyo madhabahu naivunja, hiyo madhabahu naivunja. Piga kelele, piga kelele, piga Piga kelele uende. Piga kelele uende. Total deliverance. Weka hapo, leta huyu. Unaona wewe? Amefungwa. Amefungwa. Mgeuseni aangalie huko. Msimshike vibaya. Vunja, inua mikono, sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Ewe madhabahu ya nyoka. Madhabahu ya nyoka. Piga kelele uende. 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 Ondoka. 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 Mnafanya wangapi hapo? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Eh? Nyosha mikono hapo. Sema afi. Afi. Afi hapo. Toka nje kwa damu ya Yesu Kristo na kufungua. Total deliverance. Mweke chini. Mweke chini. Mpe Yesu makofi mazuri hapo. Mlete huyu mtoto huyu. Mlete huyu mtoto. Mlete hapa. Pole pole. Unaweza kuona huyu. Unaweza kuona huyu. Ni mtoto mdogo lakini amefungwa. Unataka nini? Unataka damu? Nenda nyuma. Unataka nini? Damu. Damu ya nani? Ya mtu. Unataka damu ya mtu. Mko wangapi? Mnataka damu ya mtu. Kwa nini mnataka damu ya mtu?
Sitaki
Hautaki ya kuku?
sitaki, ndio.
Hautaki ya ng'ombe? Unataka ya mtu?
Ndio.
Huyo mtu yuko hapa? Yuko wapi huyo unataka damu yake? Amenyamaza. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu iko kinyume na huyu pepo.
Damu ya Yesu iko kinyume na huyu pepo. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga kelele uende. Piga kelele. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Total deliverance, makofi kwa Yesu. Mtazamaji wangu, unaona ni mtoto mdogo lakini anataka damu ya mtu. Unaweza kuwa na watoto wako nyumbani, kumbe wanatumiwa kichawi bila kujua. Lakini wanapokuja RGC Miracle Center Tabata chang'ombe, wanafunguliwa papo kwa papo, yaani mguso mmoja pa. Sema amen.
Amen.
Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninawafungua wote kwa damu ya Yesu. Inua huyu. Kila roho za majini, kila roho ya madhabahu za kwenu, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu. Toka nje. Jesus name, total deliverance. Weka chini, leta huyu. Rabashakata. Nyosha mikono hapa mbele. Kila madhabahu iliyokushikilia, vunjika kwa jina la Yesu. Tetekea. Angalia vile anatetemeka. Angalia. Angalia amegandamishwa. Angalia. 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 Acha, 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 acha na miguu yake. Angalia. Angalia. Ananyoka kiunoni. Angalia. Angalia ananyoka. Sema fire. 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 Toka nje. Ewe jini kutoka Sumbawanga. Total deliverance. Nimekuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Makofi mazuri hapo. Mpe Yesu makofi mazuri hapa, amefunguliwa. Unapopiga makofi wachawi wanapigwa mpaka Iringa. Mlete huyu. Huyu mama ni muombe. Msimamishe huyu mama. Kuna madhabahu imejengwa kwao miaka mingi. Hiyo madhabahu inazuia mafanikio ya mama huyu. Kwa jina la Yesu na kuvunjia madhabahu mama, leo usilie tena. Jesus mighty name. Isiwepo kwako tena milele. Jesus name. Makofi kwa Yesu Kristo imefunguliwa. Nenda mama, msaidie kutoka. Mlete huyu hapa. Nyosheni mikono hapa mbele. Madhabahu zote za kishirikina zinavunjika leo. Usikae mbele ya mtu wewe. Simama, msimamishe.
Jesus mighty name. Jesus mighty name. Toka nje na kutoa. Nimekufungua. Total deliverance. Mwache, amefunguka. Mlete. Mlete. Piga makofi usiache. Ana pepo saba. Achana miguu yake. Ana pepo saba. Ewe pepo jini, pepo jini unaokaa ndani yake. Piga kelele uende. Pepo jini. Huyu ni jini kutoka Zanzibar. Hebu mwachie mwenyewe. Huyu ni jini aina ya nyoka. Unaona, tembea kama nyoka. Tembea kama nyoka uingie shimoni hiyo. Inatafuta simu. Tembea kama nyoka uingie shimoni. Toboa chini, itaingia shimoni sasa hizi. Tembea kama nyoka uingie shimoni. Angalia. Mlete hapa tena. Hii nyoka inatakiwa kuingia baharini. Ni nyoka kabisa. Cobra. Mweke hapa juu. Mweke hapa juu. Mweke hapo chini. Mweke kabisa chini. Ewe nyoka. Ewe nyoka. Hebu iangalie, tokeni hapo. Ewe nyoka. Tembea kama nyoka. Tembea kama nyoka. Tembea kama nyoka. Tembea kama nyoka. Mwanadamu ni nyoka yuko ndani. Unasikia inanguruma. Huyu. Toa mlio wa nyoka. Toa mlio wa nyoka. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Fungua kinywa mtu. Toka nje. Total deliverance. Na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungua ufahamu, nafungua akili, na kurudisha duniani, na kutoa ulimwengu wa roho, majini, maruani, makata, nyoka. Jesus name. Mweke chini tena. Mlete huyu mtoto. Jesus mighty name. Toka nje. Toka nje. Total deliverance. Funga kinywa na umwachie mtoto huyu. Jesus name. Mwache. Mtoto, nimekuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Toka nje. Toka nje. Toka nje. I set you free in Jesus mighty name. Amen.